Mwana wa Mungu, nashukuru kwa ajili ya ufahamu ambao umetupatia leo juu ya hii bidhaa uliyoshika hapa product, na wana wa Mungu pia mbalimbali ambao wamepata kufahamu kwamba ni wazo ambalo lilitokea kutoka kwa Mungu Baba kupitia Roho wa Neema. Amina. Tungependa kufahamu kwa nini naona hapa manufactured by Nyuki Asili. Kwa nini Nyuki Asili? Hata jina hili chimbuko lake, je, ni kutokana na elimu yako, kitu ulichokisomea, au tuelezee hapa.
Okay. Sawa. Okay. Kwa nini Nyuki Asili? Kwanza kuna kipindi usiku wakati nikiwa nimelala, nilikuwa nina mawazo, nimejikuta tu nashtuka usiku, then namuomba Roho Mtakatifu, namwambia Roho Mtakatifu, kuna hili na hili na hili wazo umenipatia, lakini ninaliboreshaje? Mwisho wa siku nataka hii iwe kampuni, nataka iwe ijisimamie, ijitegemee, ifanye vitu vyake. Unaona? Kwa hiyo katika kuwaza, ina maana lazima kampuni iwe na jina. Lazima kampuni iwe na jina, lazima kampuni iwe na jina, ndio utambulisho wa kampuni.
Na jina ndio utambulisho
Yes. Kama ilivyo sisi kwetu utambulisho wetu ukiwa ni Mungu mwenyewe. Basi Nyuki Asili ilizaliwa kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu katika in the midst ya kujifunza nilikuja kufahamu namna ya asili, nini maana ya asili. Asili ikiwa ni chimbuko. Yes. Kwa hiyo nikitrace back kwamba mimi, mfano kama mimi mwana ndani ya ufalme wa Mungu, chimbuko langu ni lipi? Basi ninafahamu fika kwamba chimbuko langu ni Mungu mwenyewe. Ninafahamu fika basi kama asili haiachi siri, si ndio? Kwa asili ndio imebeba kila kitu, imebeba tabia. Asili imebeba ujumbe. Asili imebeba faida, asili imebeba manufaa, asili imebeba kila kitu. Kwa Nyuki Asili ilikuja pia baada ya kupata ufahamu huo haswa wa asili yangu mimi, kwa sababu nilikuwa nimewaza kwamba okay, sawa, na hii taaluma nilionayo ya sayansi na sanaa ya ufugaji nyuki na teknolojia, nikaona kwamba basi nikiekea neno asili itaonyesha kabisa dhahiri kwamba bidhaa hizi ama wazo lolote lile kwa ambayo Baba ameweza kunipatia, namna ambavyo nitakwenda kuviendeleza kwa nguvu zake ambazo ataweza kunipatia namna ya kuweza kuendeleza hilo wazo, ni kwa sababu chimbuko lake limetokea wapi. Kwamba katika kila product hii basi ujue nyuki anahusika. Katika kila service ambayo nakwenda kufanya, labda katika service ya uchavushaji, yaani kutoa service ya kuchavusha mashamba ya watu, basi ujue nyuki anahusika. Kama ni kwenye swala zima la utalii, utalii wa nyuki, maana utalii wa nyuki pia upo, basi ujue nyuki anahusika. Ndio maana ya neno Nyuki Asili, kwamba kila kitu kimegain asili yake kutokana na nyuki. Lakini kwa namna ambavyo imetumika hapa ni ili kuweza kuonyesha sasa chimbuko haswa la product hizi ni nini.
Asante sana mwana wa Mungu. Bidhaa yetu hii pendwa hapa ndani ya Strawberry Shower gel manufactured by Nyuki Asili. Unaweza ukawafollow ukawafuata kwa mitandao ya kijamii, tafuta hapo Instagram page Nyuki Asili kuweza kujionea product mbalimbali ambazo zinakuwa produced na kampuni ya mwana wa Mungu hapa, kama ambavyo tumesikia. Amina. Shalom shalom. Ningependa kufahamu, kumekuwa na maswali mengi au wana wa Mungu wengi wakitaka kufahamu kwamba mtu akitaka labda kutangaza habari njema, tunajua kusoma Marko 16 ndio mstari nafikiri wa 17 kushuka chini, natuambia kwamba enendeni duniani kote, ulimwenguni kote, mkatangaze habari njema. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba labda mpaka uwe kwenye madhabahu, uwe na kibali au uwe katika kanisa au dhehebu fulani ndio basi sasa hapo wewe ndio unatangaza.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo kwamba mpaka uwe kwenye nafasi mchungaji, askofu, zile nafasi huduma tano ambazo tunazifahamu wengi, basi wewe ndio unatangaza habari njema za Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini nilikuja kufahamu ya kwamba sio ukweli wote kwamba wale tu ndio ambao wanatangaza habari njema, au kama neno agizo lilivyotoka ni kwa hao tu huduma tano wachungaji.
Ndio.
Agizo linasema wote.
Okay.
Amina. Sasa swali langu ni je, unafikiri Nyuki Asili Company Limited inahubiri habari njema za ufalme wa Mungu?
Sana. Kupitia Nyuki Asili, hilo ndio ninaliona, kwa sababu ikitokea kwamba mfano nikaalikwa kwenye mhadhara tofauti, sitaacha kupoint hili wazo limetoka wapi, sitaacha kuonyesha namna ambavyo hili wazo nimelipata na namna ambavyo kila siku hili wazo linazidi kuwa la tofauti na linazidi kukua. Sitaweza kuacha hicho. Kwa mwisho wa siku lazima tu itapoint asili yangu mimi. Kwa sitaweza kuacha asili yangu mimi sababu ya kwa kupitia yani kampuni hii asili yangu mimi inaenda na mimi sambamba. Kwa mwisho wa siku lazima tu itaonyesha na kudhihirisha wazi kabisa au kuhubiri kwamba okay, hili wazo limetoka wapi. Basi unamjengea mtu shauku, basi kumbe inawezekana mimi nikikaa na huyu Roho Mtakatifu, huyu Roho wa neema, basi anaweza akanipa kitu fulani na mimi nikafanya. Anaweza kwa naamini kupitia ushuhuda wangu, yani kwamba namna ambavyo na sababu hii bado ni inazidi, naamini inazidi kukua na itazidi kupasua anga. Kwa hiyo
Amina.
kwa mpaka kufikia huko, tukianza tu na hapa hapa kwamba mtu anaweza akawa ameshajijengea ile shauku kwamba basi na mimi ninao uwezo wa kukaa na kuzungumza na huyo Roho Mtakatifu na kuzungumza na huyo Roho wa neema, naye anipe wazo. Kwa sababu mimi nilikaa, mimi na tabia sana ya kuandika, napenda sana kuandika andika tu, yaani wazo likija naandika. Namna ambavyo kifaa kinaweza kikaboresheka, nazidi kuandika. Hata usiku unajikuta nimekaa, unakuta Roho Mtakatifu tu ana kama ile nilivyokuambia hili jina Nyuki Asili limekuja, ilikuwa ni nyakati ya usiku, nimelala kabisa, then hilo wazo la jina la Nyuki Asili ndio likaja. Nilikuwa najua ndio sababu kampuni inahusika na masuala ya nyuki, basi gani sasa kimalizie pale kwenye neno nyuki, ndo tracing back ya namna ambavyo kila kitu kitatokana na nyuki huyo, basi ndio maana Nyuki Asili pia ikaja. Lakini ilitokea ni kwa sababu pia na mimi kuwa na ule mgogoro nafsi ndani yangu wa kusema okay fine, basi Roho Mtakatifu, let us make something together, let us innovate something together, let us come up with something together, tuweze kutengeneza kitu fulani together. Kwa na hajaniacha, tumeweza kutengeneza kitu cha tofauti mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naamini ndio kupitia bidhaa hii, kupitia kampuni hii, Injili inazidi kuenea.
Hongera sana mwana wa Mungu, hata mimi nimefurahi kusikia kwamba kumbe Hatuiti tu majina labda biashara, bidhaa au kitu chochote ambacho Mungu Baba ametupatia. Hatuitiiti tu, bali yanakuwa yana kumbe hata jina lenyewe yamebeba ujumbe.
Yamebeba ujumbe.
Jina lenyewe limebeba ujumbe. Na hii inanikumbusha nikisoma hata vitabu vya Agano la Kale, yale majina, rangi, picha zile, mahekalu yalikuwa yakijengwa ya wafalme, yalikuwa yamebeba ujumbe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana majina mengi utakuta labda Benjamin, mwana wa usoni pa baba, mwana wa mkono wa kuume, unaona inahubiri Mungu, inamfunua Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo sambamba na nyuki asili, kwamba chimbuko ni nini kupitia wewe mwenyewe mwana wa Mungu, kwamba ukitrace back asili ukiangalia ni mimi nikushukuru sana mwana wa Mungu kwa ajili ya muda wako. Hakika umenifungua ufahamu wangu na umewafungua wetu wengine mbalimbali. Na mimi nipende kusema tu kwamba Mungu Baba anaposema kwamba wana sisi ni wana ukweli wake kifalme, tunaozitangaza fadhili za Bwana wenye mamlaka na nguvu, wenye roho wake, tunaotiisha, tunaomiliki na kutawala.
Ndio.
Mwana wa Mungu, fahamu hili, hatutawali kwa vifaru, hatutawali kwa mizinga, tunatawala kupitia ujumbe wa ufalme, habari njema ya Kristo ambayo ni roho na nguvu.
Ndio. Yeah. Kristo.
Kupitia hiyo tunapokea mawazo, kupitia hiyo tunapokea mipango kazi, tunapokea mawazo ya kiungu ambayo yanabadilisha kwanza sisi wenyewe wana wa Mungu, mwili wa Kristo na nje ya mwili wa Kristo. Na ndiyo maana ya kutiisha na kutawala. Leo hii nimeshika hapa product ya nyuki asili, ipo Tanzania, kesho ukikuta Kenya, kesho kutwa ukikuta Uganda, kesho kutwa ukikuta South Africa. Maana yake mwana wa Mungu ametiisha, amemiliki na kutawala. Kwa hiyo tunatiisha na kumiliki na kutawala kupitia ufahamu sahihi wa ujumbe wa ufalme, habari njema za Kristo, na kupitia hapo tunapokea karama, vipawa, uvumbuzi na matendo ya kinabii kupitia Roho wa neema, ambayo hayo yanatupeleka, ambayo hayo yanatuwezesha sisi kutawala, kumiliki, kutiisha kupitia vipawa na karama, gift ambazo Mungu Baba anakuwa ametupatia. Kwa hiyo kumbe wazo lolote ambalo unaliona mwana wa Mungu duniani limesambaa, mtu huyo anamiliki. Usizani labda mpaka uwe rais wa nchi, uwe na kitengo fulani ndio unatawala. Hapana, kupitia mawazo, kupitia talanta, kupitia vipawa, kupitia karama, kupitia uvumbuzi, matendo ya kinabii ambayo tunapokea, tunatiisha, tunamiliki na kutawala.
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place.